Ahlan mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba mzima na buheri wa afya, ikiwa ni siku ya Jumapili, siku ya JukwaaLaKampeni.
Naam, bila shaka ni siku muhimu sana katika siku ya leo, maana kila Jumapili nakupa nafasi ya kuwa na wachanganuzi na baadhi ya wanasiasa tukizungumza mchakato mzima wa uchaguzi mkuu ujao. Lakini mbali na watakayozungumza wanasiasa, kinachosalia ni kwamba ile siku utakayoamka ya tarehe 9 mwezi wa 8, ukienda ukipiga kura yako, sauti yako ndio iweze kukupa matokeo yale ambayo unayastahili wewe.
Sikika. Ama kwa hakika mtazamaji, leo tunafanya mambo tofauti. Nakumbuka wakati mwingine kwa Sema 2022 tuliweza kumwonyesha mtazamaji jinsi ya kupiga kura, lakini tukakwama pale kwa kuhesabu kura.
Naam, bila shaka, na hapo ndipo ambapo watu wengi huwa wana maswali mengi. Kumbuka hata baadhi ya zile tume ambazo zilipewa nafasi kuzungumzia mizozo ya chaguzi zilizopita ni kwamba hapa ambapo mwananchi ashatekeleza wajibu wake na imebakia labda pengine ma returning officer kufanya shughuli yao na baadaye matokeo kufika katika makao makuu. Hapa ndipo ambapo Mkenya anataka kujua wamejitahidi vipi watu wa IEBC, haki isimame na Mkenya apate kiongozi ambaye amemchagua yeye.
Na zikiwa zimesalia siku 22 pekee kabla ya uchaguzi mkuu tarehe 9 mwezi Agosti, mtazamaji, runinga ya Citizen ikishirikiana na JukwaaLaKampeni siku hii ya leo tunakupatia fursa ya kipekee kuweza kutazama kifaa ambacho wengi wamekuwa wamekizungumzia.
Bila shaka mazungumzo mengi yamezungumzwa kuhusiana na KIEMS kit kwamba itakuwaje. Wanasema kwamba wamejipanga na sio na moja peke yake, ikiwa na hitilafu kuna ya pili, kuna ya tatu, kuna ya nne, kuna ya tano, kuna ya sita, na wanaimani kwamba hizo sita haziwezi kuwa zimekunyima nafasi ya kutekeleza haki yako ya msingi, lakini kama kutakuwa na dharura hawatakosa njia nyingine mbadala. Lakini leo tupo pale kwenye KIEMS kit ambapo matokeo yatakuwa yanatumiwa kuchukuliwa palipopigiwa kura kupelekwa katika makao makuu.
Unajua, tusizungumze sana Rashid, manake baadhi ya maafisa wa IEBC wako ndani ya studio na vifaa vyao na makaratasi kabisa kuweza kutupeleka hatua baada ya hatua. Ni kipi ambacho Wakenya watarajie siku hiyo ya tarehe 9 mwezi Agosti?
Naam, nafikiri Beatrice Muli ni mwepesi sana wa maelezo kama alikuwa na sisi kwa takriban masaa 4 akatueleza mengi kuhusiana na jinsi ambavyo wanajiandaa, maandalizi yanayofanyika, jinsi ambavyo madebe ya kupigia kura yanakuja na kuwa sealed, mnafungua, mnafanya kila kitu. Lakini siku hii ya leo akiwa na mwenzake Patrick Nasser watakuwa wanatusaidia ili kujua namna ambavyo matokeo yanatoka katika kituo cha kupigia kura kupeperushwa moja kwa moja kwa njia ya kidijitali hadi katika makao makuu.
Na siku hiyo ya leo Beatrice, tumemaliza kupiga kura, tunasema ni kura za mwigo.
Ndio.
Baada ya tushamaliza kutumbukiza kura zetu, nini hasa kinachofuatia?
Asante sana. Ningependa kuelezea kwamba tukiwa katika polling station, manake hii ni kama polling station, ni vile leo hatuna yale masanduku ya zile elections tofauti, lakini ningependa kusema kwamba election ama polling itafanyika kwa vituo ambazo tayari IEBC ishafanya gazettement.
Naam.
Kwa hivyo election itafanyika pale na matokeo pia yanafanyika pale. Kwa hivyo ni kama kusema kwamba election hufanyika katika polling station na huishia katika polling station.
Naam.
Sasa tuko hapa kuelezea kwamba wapiga kura washapiga kura, naye presiding officer ashahesabu na maagent wako pale na washahesabu zile kura, na kama vile nilivyoeleza awali, wametumia ile karatasi form 33 wakaandika yale matokeo ya wale candidates.
Kura zake.
Kuna ile form 33 ambayo nimeshika hapa. Hii ndio presiding officer katika kituo atatumia kuandika yale matokeo ya kila candidate. Ndio sasa kutoka kwa hii karatasi atatransfer haya matokeo kwa ile form 34A. Manake hii ndio form 34A. 34A ndio hutumika kuandika zile results za kila candidate. Alafu ndio atumie hiyo form sasa kutangaza matokeo. Katika polling station we don't declare the winner kwa sababu kituo ni kimoja. Kwa hivyo huwezi jua nani ameshinda katika hiyo eneo ama katika hiyo election, maanake ni kituo kimoja.
Eneo na
Kwa hivyo hii form 34A hutumika tu peke yake kwa hicho kituo, na presiding officer hufanya tu kutangaza matokeo, lakini afanyi declaration ya winner. Kwa hiyo form 34A itatumika, na ndiposa aweze kuwa na ako sure kwamba hayo matokeo ni yale yale, lazima atumie ile form 33 Hizi forms ni forms ambazo hupatikana katika sheria zetu za kupiga kura. Ziko katika election regulations. Kwa hivyo atachukua ile form 33 tayari washajaza na deputy presiding officer wake, maajenti wako pale, wale makarani wa kuhesabu wako pale. Kwa hivyo atachukua hiyo form 33 sasa aende kwa wale candidates kulingana na vile wamepangika katika ile form. Manake kuna ile orodha. IEBC itakuwa tayari imetengeneza hizi forms na majina ya wale candidates tofauti wamejazwa hapo. Na IEBC hutumia mpangilio wa alphabetical order. Sijui Kiswahili twasemaje? Ule mpangilio wa alphabetical order. Kwa hivyo kama jina lako linaanza na letter A, utapata ndio pengine linaanza pale kwa ile mpangilio ya majina, ile orodha ya majina.
Linaanza.
Kwa hivyo yule presiding officer anachukua yale matokeo kutoka form 33 ambao tayari washaandika wakihesabu, alafu anaanza kujaza.
Na labda pengine Beatrice, utaniwia radhi kukatiza tu kwamba katika hiyo form 33 ambayo umesema kwamba ndio ambayo yanajumuisha ile idadi kamili ya kura zilizopigwa na kadhalika. Je, hapo tunapata tu kura zile ambazo zimehesabiwa ama ajenti wameona kila mtu zinaandikwa za kila mgombea, ama pia form 33A inajumuisha zile ambazo zimeharibika, zile ambazo nini ambacho kinafanyika? Ni zile peke yake ambazo zimehesabiwa na zikakubalika, ama zile kura ambazo hazikubaliki, zile ambazo zimeharibika pia zinajumuishwa katika form 33?
Now, wakati, asante kwa hilo swali. Wakati wa kuhesabu, kwanza tuna expect presiding officer, the requirement is that the presiding officer atakuwa amewaelezea ma agents ile what constitutes a valid vote. Atakuwa amewaambia kwamba vote ikiwa hivi, ballot ikiwa hivi, hii itakubalika na hii itakataliwa.
Naam.
Hiyo tulielezea wakati mwingine, sijui kama tueleze tena.
Kwa faida ya mtazamaji tafadhali.
Na kwa faida.
Kwa faida ya mtazamaji nitaelezea. Na ni tungesema sijui kama nitaweza kuelezea kwa vile hata sina yale makaratasi.
Unaweza zungumza tu.
Lakini ukiangalia katika ile ballot paper ambayo wewe kama mpiga kura utapewa, itakuwa na maagizo, itakuwa na instructions ya kukwambia hizi ndio alama ambazo zimekubalika kisheria. Ndio jioni tukianza kuhesabu ile ballot paper iwe imekubalika kama valid vote, ile vote nzuri. Kwa hivyo kuna alama ya tick iwekwe katika ile nafasi ya yule candidate. Hiyo alama ikiwekwa tick, hiyo itakubaliwa. Kutakuwa na nafasi. Orodha ya kwanza unapata kuna jina na pia kuna picha ya yule mgombeaji. Alafu kuna ile nafasi nyingine ya kuweka hiyo alama.
Iliyotengwa maalum kama kisanduku hivi kidogo.
Kama kisanduku.
Naam.
Kwa hivyo kama itakuwa tick pale, hiyo itakubaliwa. Kama ataweka alama ya makasi kwa yule candidate mmoja tu, itakubaliwa. Kama ataweka dot, itakubaliwa. Hata akiweka ile slash itakubaliwa. Akiweka alama kama ile ya line hivi itakubaliwa. Lakini iwapo ataweka alama ambayo itakuwa ni alama ambayo imeingia kwa visanduku viwili, ikawa ni kama amewachagua wagombeaji wawili, hiyo ballot itakataliwa. Kwa hivyo tutaiita rejected ballot. Kwa hivyo hiyo haitajumuishwa. Na kama presiding officer atapata pengine ballot nyingine pia imeandikwa jina ya mtu katika ile sanduku imeandikwa jina ya mtu, kwa mfano iandikwe jina kama Beatrice. Sheria ikubali kwamba uandike jina. Hata sheria ikubali kwamba uandike signature. Manake hii jina ama hii signature, unajua secrecy ya ballot ni kama imetolewa nje. Hakuna usiri katika ile ballot paper. Kwa hivyo mark kama ya jina, mark kama ya signature, mark ambayo imepigia watu zaidi ya mmoja katika vile visanduku itakataliwa, itakuwa rejected. Kwa hivyo wakati wa kuhesabu,
Kuna swali moja narudi tena Beatrice, utaniwia radhi.
yes.
Nimekuja katika alama yangu ambayo nimewekewa kisanduku maalum, kuna mgombea Lulu Hassan, kuna kisanduku nimekuja nimeweka tick, lakini imetoka. Ile tick yangu imetoka katika kile kijisanduku kilichotengea. Hiyo kura ni halali, imeharibika ama iko sawa?
Sasa kama ile mark iko ndani ya ule mgombea mmoja na imeanzia kwake ndani lakini imetoka kule nje, na huko nje si kwa mtu, hiyo itakubaliwa.
Mmoja.
Itakubalika hiyo.
Manake pale nje si kwa mtu hapo. Lakini kama ule voter atakuja alafu mark pale nje peke yake, itakuwa marked outside the marking area, hiyo itakuwa rejected. Kwa hivyo lazima sisi kama voters wapige ndani ya kile kisanduku ndani. Kama ataweka ile alama kwa ile ile face, ile picture, ile photo ya yule mgombea, hiyo itakubaliwa, manake ni hiyo line yake ama kwa ile jina yake. Kwa mfano mimi ni mgombea anaitwa Beatrice, alafu aweke tiki kwa hiyo jina yangu ya Beatrice, kwa hiyo line yangu hiyo itakuwa ni imekubaliwa.
Nakubaliwa hata kama hakufika kwa kisanduku.
Beatrice.
Hata kama hakufika kwa kisanduku.
Hata kama hakuweka pale kwa ile alama ile box ile ya kumark, lakini ameweka alama kwa jina langu ama kwa ile photo yangu, hiyo tunaona nia ya mpiga kura. You know what is important is the intention of the voter.
Yeah.
It is clear.
Beatrice, mafunzo ambayo unatufunza kwa hivi sasa ni mafunzo ambayo yameanza sasa kwa umma ama bado? Maana kitambo tuliambiwa bado siku 21 ndio mwanze mafunzo rasmi.
Sasa haya mafunzo tushaanza katika kila constituency, tayari kuna voter educators ambao wanafanya voter education. Kama leo na I want to believe wameenda makanisani wakafunza watu kwenye madhehebu tofauti tofauti. Kwa hivyo tushaanza haya mafunzo.
Naam.
Na mtuelekee sasa, baada ya kwamba ametiki amefanikiwa, kinachokuwa kinajumuishwa katika form 33 ni nini, labda kufikia hapo sasa?
Sasa katika, wacha nimalizie mambo ya rejected kwanza, ballot papers. Wakati presiding officer anasema hii karatasi ni rejected, tunaikataa, hata maajenti wako pale na kweli wanaona kweli hiyo karatasi ni rejected. Kwa hivyo anapaswa yule presiding officer anapaswa kuchukua form 41 ambayo atacapture hiyo serial number ya hiyo rejected ballot. Lazima uwe accountable for the rejected ballot paper. Utuambie, uandike pale serial number ya hiyo rejected ballot paper na upeane sababu ya kuikataa. Kwa sababu sheria hairuhusu mtu kukataa valid vote uanze kuita rejected. Ni hatia. It's an election offense punishable by law. Kwa hivyo atakuwa akijaza sababu ya kukataa ile rejected ballot. Kwa hiyo tunaita statement of rejected ballot papers. It is a form ambayo utaipata kwa sheria. Lazima presiding officer aajibike, aseme kwamba hizi nimekataa hizi ballot papers kwa vile zilikuwa hazina alama ama zilikuwa zimemakiwa vibaya. Lazima aelezee kwa nini. Kwa hivyo hiyo nafikiria nimemalizia.
Naam.
Na maajenti waliopo wanaweza piga picha hiyo kuweka ushahidi wao pembeni, kwa sababu wanawasilisha vyama tofauti tofauti. Tumeona rejected ni 15, lakini mimi nataka kuchukua angalau ushahidi wangu ndio kesho nikiondoka panapokuwa na utata niwaambie nilishuhudia na ni kweli kwamba kura 100 kwa kuwa zimeharibika ama zikuweza kuwa.
Haribika.
Je, wanaruhusiwa ama hawaruhusiwi?
Yeah. Wameruhusiwa. Manake kama uko na simu na ungependa kuchukua photo ya hizi rejected ballot papers, ni sawa, imekubaliwa. Na pia watakuwa wameelimishwa what constitutes a rejected ballot and what is a valid ballot.
Oh, pia wao na mafunzo yao kando.
Huwa tunawaelimisha, manake kuna siku sisi kama IEBC tutakutana na maajenti wote katika kila constituency. Returning officers wapatane na maajenti wao wa hiyo constituency wawafunze, so that when they are coming on the polling day wanaelewa ni mambo ya uchaguzi.
Okay.
Na pia hiyo siku ya kuhesabu, kabla uhesabu kama presiding officer, lazima uwaelezee maajenti ni nini ballot, ni nini gani, ni ballot gani tutaita rejected, ni ballot gani tutakubali kama iwe ndio sawa, iwe valid. Lazima uwaelezee maajenti. Kwa hivyo utaratibu wa kuhesabu kura ukianza, kama vile tulikuwa tumeeleza wakati mwingine, tumesema kwamba form 33 itatumika kwa kila candidate. Kila candidate huwa ako na form 33 yake, manake ndio ya tally sheet. Ile presiding officer akisema kura ya kwanza ya mgombea fulani, akiinua akiwaonyesha, wanatally. So by the end of the counting, hiyo form inajazwa, tunajua huyo candidate alipata kura tuseme 35 in that polling station, ama alipata 100 kwa hiyo polling station. Hii form 33 huwa iko na nafasi ya kuandika ile jina ya candidate. Kwa hivyo ataitumia hiyo sasa kujaza ile form 34A ambayo niliwaambia ndio form ambayo presiding officer hutumia kutangaza matokeo katika kila kituo. Kwa hivyo kwa mfano presidential election, manake hii ndio election ambayo kila mtu pengine angependa kujua what will happen. Presidential election result at the polling station hutumia form 34A. Najua wakati mwingine tulizungumzia mambo ya form 34B ile the previous election, eh?
Yeah.
It became very famous.
2017.
Now katika polling station form 34A ndio itajazwa. Kwa hivyo ataandika yale matokeo, iko na jina ya polling station, iko na code yake, manake kila polling station iko na code yake unique. It has its own code number. Kama ni wodi, hiyo polling station iko kwa wodi fulani, iko kwa constituency fulani, hiyo form pale juu Iko na hiyo nafasi ya kujaza hiyo polling station, hiyo constituency na hiyo county ni gani. Kutoka hapo kuna majina ya orodha ya majina ya wale candidates. Alafu kuna wao wamepata kura ngapi. Kuna number of valid votes that they obtained. Kila candidate alipata kura ngapi. Kwa hivyo unaona kwa mfano hii fomu hapa tumejaza majina matatu. Huu ni mfano tu wa kusomesha. Tumejaza majina matatu, alafu kuna zile votes ambazo wamepata. Katika hii form pia lazima hii form ielezee ni kura ngapi ambazo zilikuwa rejected. Lazima ielezee hii polling station iko na wapiga kura wangapi. Manake wapiga kura wasizidi zile kura ambazo zilipigwa.
Wasizidi.
Lakini hakuna nafasi ya wazidi. Ha? Pia inaelezea mambo ya disputed ballots, disputed votes. Unajua kuna wakati mwingine presiding officer atasema hii kura ni ya huyu mgombea.
Hamuelewani.
Vile imemakiwa ni ya huyu mgombea. Alafu maajenti waanze kusema hapana, si yake, si yake.
Ajenti.
Zile ambazo zina utata nazo pia ziko sehemu yake zimetengewa kura ambazo zina utata, maanake watu hawakuelewana.
Sasa hii kura itakuwa inahesabiwa, manake presiding officer yeye vizuri ameelezewa ni nini, anajua vizuri kwamba ni gani valid.
Sasa hizo zitahesabiwa kweli?
Na kama yeye anaona hii ni valid na agent anasema si valid, atampea yule mgombea kura ambaye anaona ni yake. Lakini ataiandika, ataipiga stamp ya disputed na iekelee kwa bahasha ya disputed. Lakini atampea yule mgombea ambaye kulingana na sheria ni yake.
Okay.
Sawa. Alafu kutoka hapo sasa presiding officer huwa ana make comment zake, na kabla ha make comment zake lazima pia maajenti ambao wako pale watasign ile form. Kuna nafasi ya maagents kusign kwa ile form. Wakati mwingi agents husign hii form kwa sababu yale matokeo huwa ni ya kweli. Manake mmehesabu wakiwa, mlianza kupiga kura wakiwa, mkahesabu, mkaona ni gani rejected. Kwa hivyo wakati mwingi the agents normally sign this form. Wanakubali, wanasema kwamba ndio ni kweli yale matokeo ambayo yalikuwa yameandika pale juu ni ya ukweli. Alafu naye presiding officer ana sign. Anaelezea vile shughuli ya kura ilikuwa, how the day was, na vile matokeo pia yalivyo. Anaweka remarks zake, ana sign na ana stamp. Alafu kutoka hapo sasa zile results manake zishakuwa sawa.
Naam.
Agents wamesign, presiding officer pia amesign, kila mtu kwa hiyo room ameridhika, hayo ndio matokeo.
Beatrice, hapo kwa matokeo tupumzike kidogo, maanake naona jumbe ni nyingi kupitia SMS 2442 kuhusiana na kile Beatrice anachokizungumza.
Naam.
Tunapumzika kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, tutarudi na mengi zaidi. Kwa hivyo tunakusihi usiende mbali.